Masikitiko kabisa, tunapokea taarifa kuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham kutoka Wasafi FM, Dida Shaibu, maarufu kama Dida, amefariki usiku huu huu, yani tunavyozungumza hivi ni kama nusu saa iliyopita, na amefariki katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo alikuwa ameugua ghafla na amepelekwa kupatiwa matibabu. Wengi wameshtushwa na taarifa hizi ambapo kupitia peji mbalimbali za mitandao ya kijamii ya media kubwa watu wamekuwa wakicomment kwa kushtushwa mno, wengi wakidai sio kweli, lakini uthibitisho wake unaonekana kabisa kuwa taarifa hii imetokea kwa Maulidi Kitenge ambaye ni mtangazaji mwenzake, lakini pia vyombo vyote vya habari vikubwa ikiwemo Wasafi, lakini pia East Africa, zote hivyo vimeripoti taarifa hii. Kwa hiyo bila shaka kabisa huu sio utani. Comment zimekuwa nyingi sana. Ukicheki peji ya Karima Story pale, wengi wanaulizia chanzo cha kifo chake, wengi wanashtuka na kusema kumbe kweli dunia tumekuja kutembea tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bado tunaendelea kutafuta chanzo cha ukweli, nini ambacho kilikuwa kabla ya kifo hiki. Na kikubwa ni kwamba tujifunze kuwa kifo kipo muda wowote, na hakika Dida ameacha pengo. Tunajua staili yake ya kufikisha elimu kwa jamii kwa njia ya vichambo, lakini dada huyo hakuishiwa maneno. Kwa hiyo kitu cha kujifunza ni kwamba yoyote ambaye unaweza kudhani hafi basi anakufa. Kifo ndo kipo hivyo, kinaweza kikamchukua tajiri na maskini kwa usawa wa aina hiyo. Naomba comment hapo taarifa hii ilivyokupata na hisia yako, ili tujue upo wapi, na sisi tuta comment na kulike back tukishow love wakati tukimsindikiza mwenzetu aliyefariki ghafla.